Yaani
Yeah.
mmenifurahisha, mmenifurahisha. Hongereni kwa kazi nzuri.
Ndo kazi zetu, si ndo za fitina. Hata kulemba leo hii tuliue jitu hapo, tulichimbie pale, tulifukie.
We.
Dakika sifuri. Waga siharibu kazi zangu, labda huyu ndugu yako.
Yaani unajua kazi ilikuwa ngumu, ilikuwa ndogo sana, afu ilikuwa rahisi. Ingawa kulikuwa kuna ugumu. Yaani ule mchezo ambao nimeucheza, ule mchezo ni wa hatari sana. Unajua ule mchezo wa kuuza roho. Yaani kama ule jamaa angekuwa haniogopi, yaani ule angeniua. Lakini nimekaza, nimemkazia sura kudadadeki. Hilo sakata niloliacha huko. Kama hajamuacha yule sijui.
Hapo mimi hapo yani ndoa imevurugika, ndoa imevunjika.
Nakwambia.
Yaani mimi hapa na furaha, yani sijui furaha yangu sijui nifanye. Yaani unajua nafurahi.
Yaani yule jamaa kwanza ananiangalia huko ananiogopa, anatetemeka namna.
Hey. Amefanya na hizo ndezi ndezi yule hakuwezi. Kwa nataka kama ndo nini hakuwezi. Vipi? Ufungue kwa wapi?
Mambo vipi?
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mkikiongea. Maongezi yenu mwanzo mwisho nimeyasikia. Zulea, kwa hiyo hii ndio mipango ya kuivunja ndoa yangu? Eh? Ilikuwa ni mipango ya kuivunja ndoa yangu hii, si ndio? Wewe Zulea ni mwanamke hatari sana juu yangu. Kumbe lengo lako na nia yako ni kuivunja ndoa yangu. Cheni. Cheni woka. Cheni. Umekwama wapi Cheni? Eh? Angalia sehemu gani ulipokwama. Umekuwa kibaraka na wewe. Umefeli wapi Cheni?
Mume wangu,
Mke wangu.
yale yote nilokuwa nikiyasikia haya ndo majibu yake. Kwa nini mume wangu? Asante sana Dazu. Kumbe ulikuwa ukinipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mdogo wangu nyingi, dada yangu nyingi, kumbe unanizunguka nyuma unanilamba kisogo. Nimemchukia Dasubira nikimwona ni muongo, kumbe muongo mwenyewe uko na mimi hapa hapa. Hongera. Umefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuchezea mwili wa mume wangu, lakini hujafanikiwa kunitoa kwenye ndoa yangu. Juma, umetumia nguvu nyingi sana sana kunitoa kwa mume wangu, lakini namshukuru Mungu mpaka saa hizi bado nipo kwenye ndoa yangu. Alafu Nguchiro sijui ni nani, lakini najua wote mpo kwenye mpango mmoja.
Mama Samahani.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Asante.
Mke wangu. Zulea, umetumia nguvu sana kuivunja ndoa yangu, lakini nakuhakikishia hujafanikiwa kuivunja ndoa yangu. Na kuanzia leo hii na muda huu sitokanyaga kwako na sihitaji mawasiliano aina yote na wewe. Niache. Niache.
Kaka. Mama ondoka kaka. Kaka mafusho kaka.
Shemeji, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu, lakini pia sina budi kuomba msamaha. Mara kadhaa nilijaribu kukutenganisha wewe na mke wako. Hii yote ni kwa sitaki kujua kile ambacho kinachoendelea baina yako, lakini wewe ulikuwa ukifahamu ni kitu gani mimi ninachokifanya na hukupendezewa nacho. Mara kadhaa nilikuwa nikiaga naenda mjini, nilikuwa siendi mjini. Kiukweli kabisa nilikuwa siendi mjini. Naomba nimekusamehe sana mke. Yule mwanamke ambaye alikuwa anahatarisha ndoa yangu, nilijua mwenye mapenzi ya dhati kwangu, kumbe alikuwa hakuwa na nia njema na yule alikuwa hakuwa na nia njema juu ya ndoa yangu. Alikuwa anataka kuona ndoa yangu siku moja ikivunjika. Alikuwa si mwema sana kwako na si mwema tena kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiomba msamaha katika hilo. Najua nimewakosea.
Labda tu nataka nikwambie. Kwanza nimefurahi sana kujua kosa lako. Na nilijua hilo litakuja kufika mwafaka lijulikane. Kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kumwambia mdogo wangu Mwanaidi. Lakini Mwanaidi alikuwa hataki hata kunielewa. Na kuniona mimi ndio adui mkubwa ndani ya penzi lake na ndoa yake. Alifikia kiwango aliniambia mimi ni msaliti, lakini nilivumilia, nikasema sikubali kushindwa. Nitaendelea kusimama imara kuipambania ndoa hii kwa sababu nawajua wewe na Mwanaeli ni kiasi gani mnapendana. Sikuona sababu kumwachia adui nduli aingie ndani ya mapenzi yenu. Na kati namjua na kila ulichokuwa nakifanya nilikuwa naumia sana ndani ya moyo. Lakini nilikuwa nafikiria ni wapi nitamwambia na ni wapi nitawasaidia. Lakini nilikuwa naamini ipo siku itakuja kubainika. Hatimaye leo umenitambua shemeji yangu na kuweza kukiri kosa lako. Labda nataka nikwambie tu mimi nimekusamehe. Nimekusamehe kabisa shemeji yangu. Na hata hivyo nimefurahi sana kusikia tena umekuja kukiri. Mdogo wangu, nadhani umemsikia mama.
Subiri. Mimi hata sijui nikwambiaje. Na hata sijui nikuombe vipi msamaha. Ila naomba unisamehe sana sana, kwa sababu nilikupa maneno makavu sana bila kujua kwamba wewe unanisaidia mimi. Mimi nikajua wewe ni mtu ambaye umeingilia kati kwa ajili ya kuja kuharibu ndoa yangu, na uliponiambia nilikuona si kitu kwangu. Najisikia aibu kwa sababu umekuwa ni mshauri wangu kuanzia zamani mpaka sasa, na yote ni kwa sababu ya upendo wa mume wangu. Yote kwa yote, nikwambie nimemsamehe mume wangu kwa sababu ni mwanaume ambaye pamoja na kunisaliti, lakini alikuwa ni mtu mwaminifu. Alikuwa ni mtu ambaye hanionyeshi uovu wake kwa macho. Alikuwa ni mwanaume ambaye ananijali muda wote. Nampenda sana mume wangu. Kusamehe mume wangu.
Asante mke wangu, nashukuru kwa msamaha wako, na kuahidi mke wangu, sitaweza kurudia tena hilo na sitasubutu tena. Wewe ni mwanamke mwema sana kwangu.
Bado
Tasbia.
mimi labda tu nitoe shukrani, na shukrani hii sio kwa niaba yetu tu, hata kwa Mungu aliye juu ambaye hatuoni katika macho yetu. Ashukuriwe kwa sababu Yeye ndio chanzo cha kurudisha mapenzi yenu tena. Mimi nimefurahi sana kuona ndugu zangu mmesameheana, na nawaombea dua